Alikuwa kioo cha jamii na jina lake lilikuwa kubwa kila kona ya nchi miaka 2000. Leo hii Mwinyi aliyekuwa Mr. Tanzania anapambana na vita mbili ngumu, ugonjwa wa figo na kutelekezwa na waliokuwa karibu naye.
Mwinyi, figo zako zote zimekufa, uko stage 5. Don't tell me kama wewe utataka figo labda kutoka kwangu.
Kwangu.
Nilichobugi sikucheki full blood picture. Leo kutoa figo bwana hatari sana.
Nyumba imeuzwa, mali zimegawanywa, lakini yeye hajaambulia chochote.
Baada ya kutoka ile pesa unaambiwa tunakukopesha.
Je, inakuwaje pale umaarufu unapopotea na afya inapoporomoka? Hili ndilo janga linalomkabili hivi sasa Mwinyi, Mr. Tanzania.
Kuna watu wanalewa mpaka wanadondoka chini.
Yeah.
They still okay. Kwa hiyo huu ni mpango wa Mungu tu. Hiyo ni true story nakupa.
Tazama simulizi hii mwanzo hadi mwisho, uone jinsi umaarufu na mali vilivyopotea na kilichobaki sasa ni matumaini. Hello once again, karibu tena. Hii ni Millard Ayo na leo tumepata nafasi ya kutembelewa na mtu ambaye kwa watoto wa miaka ya 2020, 23, 24, 25 sidhani kama mtakuwa mnamfahamu kwa sababu matukio mengi ambayo yanamhusisha siku hizi hayapo tena. Mr. Dar mwaka 2005, mnamfahamu kweli? I don't know if mnamfahamu. Unadhani wanakufahamu kweli? Watoto wa mwaka 2000 Gen Z, do they know you?
Ah, no, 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 no. Wengi hawanifahamu kwa sababu kutokana na sisi tumeanza haya mambo ya fashion kabla ya hizi social media. Kipindi hicho ukitoka kwenye gazeti kila mtu anakushangaa.
See? Tuko na Mwinyi Ahmed.
Yeah.
Ana sifa nyingi.
Yeah.
Kama umebahatika kusikiliza nyimbo ya Lady Jaydee Mtarimbo ya almost 16 years ago,
Yeah. 100%.
hii sauti inaweza isiwe ngeni kwako, but of course Gen Z do not pass through things.
Yeah.
Hivi ilifungiwa?
Mtarimbo? Hapana, haikufungiwa kwa sababu lugha iliyotumika ni lugha ya kujificha sana. Ehe, na inaelimisha vitu vingi. Kwa hiyo kama unakumbuka hata huyu alikuwa mkuu wa mkoa sasa hivi Chalamila, ipo clip anaimba ile nyimbo. Kwa hiyo ipo bado. Yeah, ni nyimbo ambayo inaendelea kuishi.
Tuanze mbali.
Yeah.
Mwinyi ni nani?
Mwinyi ni mimi ni kijana ambaye ni mtafutaji, vile vile najihusisha na mambo ya industry ya fashion. Sisi ndo waanzilishi wa fashion. Tukianzia kuna makaka zetu tuliowakuta wakina Benny Kinyaia, wakina Abawan, my brother tuliowakuta. Kwa hiyo mimi nilianzia katika 2005, 2005 nilibahatika kushindana kabla ya klabu hazijafa hizi maisha, Billcanas ndo kipindi hicho zinawika, hawa watoto unaowasema hawazijui.
Jina trend. Sasa ukiwa mkoani ukisikia Club Bilkana zinasema sehemu fulani Kinyamwezi.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo sasa kulikuwa kuna mashindano pale walikuwa wanaandaa brother anaitwa Moses. Kwa hiyo Mr. Dar ile ilikuwa inavuma sana sababu ilikuwa inaonyeshwa kwenye ma TV, ni magazeti. Kwa hiyo mimi katika kwenda nikajaribu na bahati yangu nikashinda Mr. Dar 2005. Yeah.
Okay. Kwa safari kaanzia hapo ya being famous.
Ikaanzia hapo. Yeah, big famous. Nilipotoka hapo nikaanza sasa kufanya matangazo. Kipindi hicho kuna hii mitandao ya simu ndio zinaingia hizi, sijui kwa zamani kwa kuna Mobitel, kuna Buzz. Sasa kutoka Buzz unakuja Yas, Itigo. Mimi ndio nilikuwa modo wa kwanza nafanya nafanya tangazo katika card kit zao zile na mabango yote.
Oh.
Modo wa kwanza kufanya kazi kwenye mabango ya simu. Nadhani ilikuwa ni mimi. Jina lilikuwa linabadilika. Zamani nilikuwa naniita Buzz 2004, 2003. Ikaja ikabadilika ndio ikaja Itigo na sasa hivi inaitwa Yas.
Yes.
Yeah. Yeah.
Kwa generation yako watu wengi ambao umewahi kufanya nao kazi, watu gani sana ambao ulifanya nao kwenye masuala ya fashion ambao sasa hivi wapo wanafanya, huenda wanaendelea kufanya fashion ama wameacha?
Yeah. Yeah. Auntie Ezekiel nimefanya naye, alikuwa bado hajaanza kuwa star. Yeah, nimefanya na wengi wengi. Auntie Ezekiel nimefanya na wakina hawa Hemedi tumefanya naye, wengi wengi wengine nimewasahau sahau, lakini wengi nimefanya nao kina Martin Kadinda, Noel, wale ni Wadogo zangu, huyu Kalisa mwanafunzi wangu, wengi yani hawa mamodo unaoona sasa hivi wanaowika hawa wengi wametoka katika mikono yangu mimi. Mtu kama Martin Kadinda namjua since day one.
Okay.
Mtu kama Noel sasa hivi mpaka anafanya vitu vikubwa, naijua struggle yake from day one, nawajua. Kwa hiyo ni watu ambao I'm very proud, nipo proud na wao kwa sababu wamepambana na wamefika pale, hawajatuangusha kwa sisi watu wa fashion, naweza kusema, kwa sababu kipindi chetu sisi huwa tunafanya kazi na akina Hadija Mwanamboka, akina Mama Asia Idarusi, akina Madam Rita. Kipindi hicho ana ile benchmark inaitwa, yani ukifanya tangazo, ukipita mtaani mtu akikuona kwenye TV, yani wewe ni hatari.
Way back. Yeah.
Unajua sasa hivi hata ukionekana kwenye TV kawaida watu washazoea.
A-list.
Kwa hiyo sisi kwa tunatumia TV na magazeti. Gazeti letu linaitwa Q, Ijumaa, kuna ile Ijumaa weekend sijui.
True.
So kwa hiyo yani ilikuwa ni famous yetu, ilikuwa lazima ustruggle.
Kuonekana.
Lazima ustruggle. Yani sisi tumeanza, yani kama ingekuwepo hiyo mitandao labda naweza kukwambia mimi labda followers wangu angekuwa hata zile hata milioni 10 20.
Okay.
Kwa hiyo ukizungumzia kuanzia hawa masuperstar unaowaona katika TV, ambaye hamjui Mwinyi labda ni mtu ambaye huyo ni kaja hivi karibuni. Yeah, kwa hiyo sisi tushafanya movies hizi, tumefanya na kina Wema Sepetu, tumefanya movie na vitu vingi tumepita huko, unajua.
Okay. Wewe na Zari kazi yenu ilikuwaje mpaka mkakutana?
Zari ile ilikuwa ile Zari ilikuwa, mimi sikujua kama naenda kufanya kazi na Zari.
Okay.
Mimi nilipigiwa simu kwamba bwana, kuna kazi ya tangazo, tunahitaji mtoto. Kwa hiyo naomba tutafutie mtoto ambaye rafiki yangu anaitwa Frank, yeye ana agent yake, kanipigia. Tafutie mtoto ambaye unajua hatoniangusha katika muonekano, appearance. Kwa hiyo nikampigia rafiki yangu mmoja anaitwa Benny. Benny akanitumia mtoto. Wakati mimi nafanya kazi ya wana mitindo katika kampuni moja inaitwa Mariedo. Yeah. So nikapigia Benny akanitumia wale watoto, nikampenda mtoto mmoja kweli, nikakutana naye pamoja na mama yake, nikampeleka mtoto. Kwa hiyo mimi sikuwa katika casting ya wale mamodo ambao wataoshiriki tangazo la Zari, ila mimi nilipeleka mtoto. Sasa nilipopeleka mtoto ndo riski wanasema bwana. Napeleka mtoto mimi najaribu kumweka achangamshe kwenye kamera. Sasa wale wazungu wako interested na mimi.
Wakupenda wewe. Okay.
Kwale kuwa kuna wengi walikuja vijana. Hawa vijana unaona wote hawa my handsome boy walikuwa pale. Mimi mwenyewe nikasema ameshazeeka, waache nao vijana wapate riski yao.
It's true.
Kuna watu waliniita mchawi. Unaona akaja kutuharibia bwana. Kachukua yeye tangazo au labda kuna vitu vimepita. Ambia mimi sasa ule dada ambaye alikuwa anasimamia akaambia no, huyu kaja mtoto. Sasa wazungu wenyewe ndio wamemtaka, mimi nafanyaje? Kwa hiyo wazungu wakasema sisi tunamtaka huyu kijana.
What do you think was the reason?
Yani nadhani labda kutokana na the way nilivyokuwa namweka mtoto achangamke na labda nilipovaa, sababu sio nilikuwa nimevaa suti nini, na muonekano pia. Unajua siku zote appearance ndio ina matter kokote unapokwenda, na confidence.
Na kwa vijana wengi wanakwama.
Yeah, ukiwa na confidence, ukiwa smart, unajua umaridadi unaficha vitu vingi sana sana.
True.
Unapoingia hata kwa ofisi ya mtu unajua wewe labda una shida ya jasho, ukipulizia perfume ile jasho litabadilika, litakuwa manukato. Kwa hiyo mtu anaweza kupenda tu manukato yako akasema let's do something. Nadhani hiyo pia inasaidia sana usmart.
Ilikusaidia kiasi gani umaarufu uliopata kipindi hicho mpaka tukasogea mbele mpaka ukaja ukawa tena Mr. Tanzania?
Yeah, 2008 nilishiriki Mr Tanzania mimi pamoja na Richard Big Brother, ambapo yeye ndo alishinda Richard. No, Richard alikuwa wa pili. Alishinda alikuwa jamaa mmoja sasa hivi yuko Dubai anaitwa Yahaya. Mr Tanzania yeye alichukua 2008, yeye ilitayarishwa na dada mmoja anaitwa Carol.
Okay.
Yeah, nakumbuka mwalimu wetu alikuwa Brother Abawan. Ndo alikuwa na kipindi hicho kulikuwa kuna gazeti inaitwa Bab Kubwa, sasa hivi silioni. Kama unalikumbuka Bab Kubwa lilikuwepo. So kaja yule dada na ile Mr Tanzania, kwa sababu kulikuwa na watu wanaangalia kwa kuna zawadi ya gari na pia mpaka mshindi wa tatu kwa kuna kama milioni 10. Kwa hiyo tukashindana pale. Yani alijitahidi, alitengeneza vizuri. Na ndio alikuwa mashindano ya mwisho ambayo yali click 2008. Kwa hiyo nikashindana mimi kutokea kama Mr. Da 2005 wakaniingiza. Kwa hiyo tulikuwepo mimi, Richard wa Big Brother, Yahaya na wengine wengine nimewasahau. Kwa hiyo mimi sikubahatika kushinda, ila nilikuwa katika mshindi wa tatu.
Kwa mshindi wa kwanza alikuwa Yahaya, na mimi ndo nikaja mshindi wa pili Richard, na mimi nikawa mshindi wa tatu. Kwa ile ilinisaidia kuendelea kupata kazi tena za kufanya, maana makampuni mengine nikafanya nayo kazi, makampuni ya sabuni, makampuni ya simu, makampuni ya vinywaji. Kipindi hicho zile movies zinazinduliwa pale Mlimani City, sisi ndo wa kwanza, mimi nilikuwa nafanya hivyo vitu. Yeah. Kwa hiyo ilinisaidia mpaka kazi niliyokuwa nayo hii leo ni ile Mr Tanzania iliniweka kwenye ramani nzuri sana. Yeah, tukiachana na Mr Dar 2005.
Okay.
Yeah.
Maisha sasa turudi kwenye kwamba maisha ya fame yale, kujulikana, kuwa na exposure, ilikusaidia kiasi gani?
Ilinisaidia kwa sababu mimi natoka katika familia ya kawaida tu. Kwa hiyo ilinisaidia kupata kipato kwa sababu kipindi hicho pia mamangu kidogo alikuwa ametengana na mzee, kwa hiyo alikuwa hana kazi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nampush. Mimi nilikuwa nasaidia pale nyumbani alipokuwa anakaa mama. Kwa hiyo nimesaidia vitu vingi, baadhi ya jamaa zangu walikuwa wamenizunguka kupata kipato nini. Pamoja sasa unapokuwa famous unakutana na misukosuko mingi. Nakumbuka 2008 hiyo niliposhinda, nilipokeaga simu ya kampuni moja ya mavazi, nikaenda nikafanya nayo kazi. Baada ya hapo nikapokea simu kutoka kwa Kala Jeremiah. Kuna mdogo wake alikuwa anaitwa Nasrim Karim, alikuja kwa ajili ya kwenda kushiriki Miss Mwanza. Sasa kwa hiyo akaomba mimi nimsaidie katika kumdesign kupata nguo.
Okay.
Nashukuru Mungu yule dada alikuja akapata nguo pale. Alipomchagulia ile nguo na hiyo ndo akaenda akashinda Miss Mwanza.
Oh.
Akawa Miss Mwanza. Baada ya kutoka Miss Mwanza tukawa marafiki. Unaona ile marafiki nini? Tukawa mpaka wapenzi. Mungu akasaidia akaenda kushiriki Miss Tanzania, nikamtafutia mimi nguo pia kushiriki Miss Tanzania, akashinda akawa the same Nasrim Karim, akashinda akawa Miss Tanzania.
The same same.
Tukawa katika relationship, tukakaa miaka fulani, riski ikaisha. Kwa hiyo hivyo yani
Maisha ya star ya mapenzi ya miaka hiyo na miaka hiyo yanafanana?
Tofauti sana kwa sababu miaka ile unajua ukikutana na msichana, na tulikuwa hatuna haya mambo ya mitandao, unamkuta msichana ametulia. Yaani hata kama anaamua kuwa muhuni, una uwezo wa kukaa ukazungumza naye akashawishika. Sasa
Yaani nyinyi ndio mlikuwa mnawasaidia ku grow.
yeah. Sasa hivi mitandao ndio inawaendesha. Watu wana fake life, unaona mtu
Yeah.
unaelewa. So kwa hiyo ni tofauti sana. Yaani kipindi chetu sisi na sasa hivi ni tofauti sana, kwa sababu kipindi chetu sisi tulijaribu kwenda mpaka tukavuka mipaka, tuenda mpaka South Africa. Kama mfano Ali alifanikiwa zaidi, Dax alipata kampuni kule South Africa, na mimi nilikwenda nikapata kampuni, lakini kwa bahati mbaya vibali vikawa vigumu sana kuvipata kwa sababu ilikuwa 2009 nadhani kwenda 2010.
Hapo ilikuwa mwaka gani? Okay.
Yeah, lakini sasa mimi kule unapokwenda wanakupima kila kitu. Baada ya kunipima mimi wakanikuta na pressure kubwa sana. Wakaninyima kibali cha kufanya kazi South Africa.
Were you not okay? Kwenye maisha ya kawaida tu ulikuwa uko hauko sawa?
Yeah, kwa sababu pressure imenikuta nimerisi kwa baba na mama.
Oh.
Mamangu mimi amefariki 2014 na pressure.
Pole sana.
Babangu amefariki mwaka jana na pressure. Kwa hiyo imenivaa mimi, kwa hiyo hivyo yani.
Pole. Pole.
Yeah. Kwa hiyo sasa nikashindwa kuendelea na modeling kule, ikabidi sasa nirudi nyumbani kuendelea, kwa sababu hapa nyumbani kwa nakubalika na watu wengi wanapenda. Kwa hiyo nikaendelea kupata kazi, kupata riski pamoja na riski. Kwa sisi wanaume kupata nafasi nje ya nchi inakuwa ni ngumu sana, tofauti na wasichana. Mfano nikupe kama Flavian Matata. Flavian Matata tumefanya naye kazi na ndo katika watu ambao tumekuwa pamoja katika modeling. Yeah, Flavian Matata ananijua na mimi namfahamu alipopambana mpaka kufika pale. Lakini wao kule wakisafiri, mfano sasa hivi yuko Marekani, kwao ni wepesi sana kuliko sisi wanaume. Na nadhani labda kutokana na the way modeling jinsi ilivyo huko nje ya mwanamke kupata rahisi kuliko mwanaume. Ndio maana unakuta kwa sisi Tanzania hatuna mwanaume ambaye labda akashatoboa mpaka Marekani. Wengi wameishia South Africa.
Okay.
Yeah.
Tukimtoa Mwinyi kwenye masuala ya modeling, fame, una familia. Familia yenu, kwa sababu umesema kidogo wamepotea wote, baba na mama, pole sana.
Alhamdulillah.
Wewe ni mtoto wa ngapi? Maisha ya shule yalikuwaje? Makuzi pia, familia zinazokuzunguka, ndugu jamaa na marafiki.
Yeah, mimi ni Mimi ni mtoto wa pili upande wa baba, ya, kwa sababu ni dada yangu mkubwa ambaye ndio alikuwa mtoto wa kwanza wa mzee wa ujanani. Lakini katika kwa mama mimi ndo wa kwanza. Kwa na wadogo zangu ambao wananifuata watatu, ambaye mmoja niko naye hapa, mwingine yuko anatafuta maisha Europe. Ya, kwa hiyo nashukuru nimepata elimu yangu ya msingi hapa hapa Dar es Salaam. Elimu yangu ya sekondari nilisoma Tanga, nikaja kumalizia hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa ujumla wa familia, unajua hizi familia zetu za sisi wa hali ya chini, tunakutana na changamoto nyingi sana. Mfano labda nikupe kana swala langu labda la pressure. Pressure yangu imenisumbua mpaka imekuja kuniletea magonjwa makubwa sana. Nimekuja nikajikuta figo zangu zote mbili zinapotea, zinakufa kwa sababu nilijitahidi kupambania ile pressure, nimeenda nayo, lakini dakika ya mwisho nilikuja nika collapse kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi nje ya nchi, nilikuwa nafanya kazi Dubai. Kwa hiyo wakati nafanya kazi Dubai kule ukienda kama ni the same kama South Africa nilipokwenda nilipokosa kazi, na kule nilipokwenda nitakuwa nikose kazi kwa ajili ya pressure. South Africa nilipopimwa ilikuwa 190 pressure, 190. Nilipokwenda Dubai kwenda kufanya kazi wakacheki 220 pressure. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa, damu iko vizuri, lakini pressure iko juu. Sasa daktari akaniambia siwezi kukupa kibali cha kufanya kazi, ila nitakachokusaidia, umetoka Afrika, najua umekuja kutafuta, nitakuandikia hizi dawa, nenda katumie, alafu baada ya wiki moja rudi tucheck tena.
Natumia.
Kweli nimekwenda nikatumia zile dawa, baada ya wiki niliporudi nikakuta pressure imeshuka iko normal.
Naomba.
Akaniandikia kibali, nikaanza kufanya kazi sasa ya kufanya, kuna kuaga na fashion show kule Dubai, kwa nikawa nakwenda najiomba nafanya, na vile vile nikawa nimefuata kazi ya mgahawa kule wanaita Matam Restaurant, kwa nikawa nafanya kazi ya restaurant. Kwa hiyo viashiria vikawa vinaniendea hivyo, kupata pressure nini hivyo na hivyo, lakini kwenda kupima sikuwa kukutwa na tatizo la figo. Ya, kwa hiyo baada ya kupata hilo tatizo la figo, pia unaona hata familia, watu ambao labda umewasaidia, umepambana nao katika ugumu, kwa mwanzoni wanakuwepo, alafu baadaye wanakuacha solemba.
Ilianzaje kujua tatizo limeongezeka? Hali ilikuwaje? Tupe story hapo kwamba ulikuwa kule umefanya kazi, what happened mpaka ukarudi Tanzania?
Unajua nilikuwa sitaki kurudi nyumbani. Nakumbuka mara mwisho nilimpigia baba nikamwambia nataka nirudi nyumbani. Akaniambia mwanangu, pambana huko huko, mimi na imani utashinda. Pambana. Nikamwambia okay baba, hamna shida. Nafsi kwanza ilianza kukataa, unajua kama inaongea na mimi, we rudi nyumbani.
Kukaa mbali.
Kwa hiyo sasa nikawa najua namaliza mwaka jana, ilikuwa Januari. Kabla ya mwaka jana, yani tuseme ile 2000, hii 2026, 2024, wala mkataba wangu kwa unaisha 2025 mwezi wa 6.
Yeah.
Kwa hiyo sasa nikawa ninasema ukisha mkataba wangu nataka nirudi nyumbani, sitaki tena kuendelea kukaa huku. Sasa kutokana na kule kuna joto kali sana, yani joto lake ni kali sana, halina mfano, unaona. Nikawa najua nachoka, labda hii pressure na labda ni joto ili labda nanifanya hivyo. Of course nikiingia ndani kwa sababu kunakuwa na air condition kidogo napoa.
Cool down, eh.
Lakini sasa nilikuwa nikiingia restroom msalani nakuwa nakosa pumzi. Naoga lakini nakosa pumzi. Sasa hii kwa nini nakuwa hivi? Nikaenda hospitali, nilichobugi sikucheki full blood picture, yani ile kuangalia labda, unanielewa?
Mwili mzima
Nilienda tu nikacheki pressure, nikacheki tu na baadhi ya vipimo, basi. Lakini daktari nishauri, kwa nini usicheki?
mwili mzima.
Nikamwambia hamna, nategemea kurudi nyumbani, kwa hiyo taenda tu kuangalia nyumbani kwa sababu kule ni expensive kwenye maradhi, Very expensive hasa ukiwa ni foreigner. Kwa hiyo muda ukafika, nikajaribu kusema, nikajikuta tu pap, beba vitu vyangu nimerudi zangu nyumbani. Niliporudi nyumbani mwaka jana, nadhani mwezi wa 6 ndo nimerudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikakaa, baada ya kama mwezi wa 10 ile kwenye tarehe 25 hivi 24 babangu akafariki. Nakumbuka mimi nilikuwa niko Dodoma naenda kumtazama mtoto, sababu nilikuwa sijamuona mwanangu miaka kama 3, msichana wa kwanza. Kwa hiyo nikaenda kumwangalia mtoto.
Oh, umepata mtoto before going to Dubai.
Yeah, 2010 ndo mtoto wangu wa kwanza namzaa.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kapigiwa simu, bwana mzee pressure imepanda, tunamkimbiza hospitali, hazungumzi. Nikamwambia mimi niko Dodoma sasa vipi? Naona bwana. Before hapo niliwapigia wote kwa salimu ili wamsalimie mtoto. Jamani nipo kwa mtoto, pigia sister wote ambao walikuwa wanakaa na binti.
Okay.
Baadaye nikapiga simu ya mzee haikupokelewa. Nikajua mzee mambo mengi. Unaona? Sasa baadaye niliposikia anaumwa nikamwambia nilitaka nilale nipumzike. Nachukua treni kwenye ile SRG narudi nyumbani. Yeah. Sasa wakati naenda kuchukua train nimekuta imejaa. Ilikuwa weekend. Kwa hiyo ikabidi niseme no way, acha nichukue basi. Bahati nzuri ilikuwa saa 10 jioni. Basi nilikuwa natokea Geita. Nikapanda ile basi nikarudi nafika pale kabla hata sijafika Morogoro napiga simu ameshafariki. Yeah, kwa hiyo nilipofika tukazika, tulipozika na mimi sasa nikaanza kuvimba sasa, ile pressure ikazidi
After this situation.
after baba mzee kufariki. Wakati najiandaa kwenda kucheki sasa nataka nikaangalie nini kinachonisumbua, ndo nika collapse, nikapotea kabisa. Kuja kushtuka niko ICU.
Pole sana.
Yeah.
Baada ya hapo safari ikaanzaje sasa ya afya yako?
Yeah, baada ya hapo, baada ya collapse kukaa ICU, nakumbuka nilivyokuwa wananipa discharge, wakaniambia unajua una shida gani? Nikaambia mimi najua nasumbuliwa sana na pressure. Wakasema hapana Mwinyi, figo zako zote zimekufa, uko stage 5.
All that while ukiwa unafanya vipimo hawakuwahi kukuambia?
Yeah. Yeah, yani huko nilipokuwa nafanya ilikuwa haikuonekana hiyo tatizo, halikuonekana, ila hapa nilipofanya ndo likaonekana sasa kwamba figo zako zote mbili zimepotea. Kwa hiyo nachotakiwa ni kupandikiza, lakini tutaendelea kufanya dialysis kwa sababu nilipokuwa niko ICU walinitoboa hapa, wakawa wananitoa yale damu uchafu, kwa sababu unakuwa upati mkojo, unakuwa una nguvu, unakuwa yani huwezi kufanya lolote. Ila baada ya kutoa yale maji hapa, ukiangalia hata kuna alama hapa, unaona, baada ya kutoa yale maji na uchafu ule, ndo nikaweza kupata sasa fahamu na kuanza kuendelea na mambo mengine.
Yeah.
Lakini wakaniambia lazima upandikize kwa sababu hiyo ndio dawa ya kuweza kusurvive, kwa sababu dialysis inakusogeza, dialysis inasogeza siku za kuishi usife, lakini kubwa ni kupandikiza.
Ya tatizo ya andikiza.
Sasa nakumbuka kabla sijatoka hospitali, mdogo wangu anayenifuata, tumepishana kama miaka 3-4, aliniambia unajua brother, kuna mtu alipata shida ya figo, akamtolea figo, si boyfriend wake, girlfriend wake. Yule baada ya kutoa figo, yule mgonjwa wa figo akafa, na yule jamaa aliotoa figo akafa. Leo kutoa figo bwana hatari sana. Kabla sijajua. Sasa baadaye nakuja kuambia hivyo, afu narudi nyumbani hapo naambia ile kauli, nikamwambia alikuwa na maana gani kuniambia hivyo?
Wakasema nao
It means alikuwa ananipa warning, don't tell me kama wewe utataka figo labda kutoka kwangu, mimi sitakupa figo yangu kwa sababu mimi nimeshajua kwamba wewe ni baba moja mama mmoja.
kwangu, okay. Na ni ndugu yako sasa.
Akitokea hapa sauti nini hadi sura unaweza ukasema nyie mapacha. Kanikataa. Yeah, na kutengwa.
Na kulikuwa kuna hiyo option ya kuambia wafanye vipimo kwamba nani ataweza kufaa.
Yeah, ipo mpaka sasa hivi ipo tunaendelea kuipigania. Bahati nzuri nilikuwa na rafiki yangu naishi naye Dubai, ni msichana from Kenya anaitwa Simiyu. Yeye ndo amejitolea kutoa figo yake. Yeah, lakini ndugu zangu wote wamekataa. Walijaribu mara kwanza kuonyesha uso kwamba bwana huyo mtu tumsaidie.
Sahihi.
Umeona bwana. Sawa, nashukuru kidogo wamefanya, lakini sasa unajua mtu ambaye hataki kukujulia salamu, hataki kujua umekula nini, hataki kujua unaendelea vipi. Kwa sababu nilipolazwa kulikuwa kuna dada yangu huyo mkubwa anaokuambia tumeshia baba. Yeye alikuwa anapambana sawa. Lakini Mungu amejalia yeye ameolewa na mtu ambaye ni mkubwa kidogo. Hao mapilot wanaendesha ndege. Ambapo labda alikuwa na uwezo wa kusema hata kwamba bwana shemeji au sijui, kila mtu ana roho yake. Siongei kwa ubaya tu, nakupa mfano kwamba bwana the way nilivyosafa pale hospitali, kwa the way nilivyokuwa ninaona, kwa sababu situation yangu kifedha haikuwa nzuri sana. Sababu pesa zote nilimaliza. Kwa hiyo sasa ilikuwa sina haja ya kudhalilika.
Unaelewa? Yaani alikuwa na uwezo shemeji yule kuniambia hata kwamba bwana, hii ni dialysis miezi 6.
Nalipia.
Nalipia, tuendelee. Fikiria kaja mtu kama Lady Jaydee ndio kaja kulipa dialysis ya miezi 3, kwamba bwana Mwinyi kaja ICU kaniona, kwa sababu nimefanya naye kazi dada yangu, tumeishi vizuri na ni mtu ambaye ana huruma, ana hofu ya Mungu. Akaniambia mimi nakulipia dialysis ya miezi 3.
Miezi mitatu.
Lakini sister yangu ameshindwa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo yani ni vitu vingi, vitu vingine unajua ukiongea tuonekana
Na labda ukiuliza majibu yanakuwaje?
ni kutoa ni moyo, kumsaidia mtu ni moyo. Uwezo yeye ya kusema tu kwamba hata kama bwana hii operation yako ya kufanya figo, uwezo huo anao wa kusema kwamba mimi nakusaidia mwenyewe upate.
Upate mtu wa kupata figo.
Yani yeye alikuwa na uwezo wa kushawishi hata wadogo zangu mmoja wapo.
Labda mawasiliano yenu hayakuwahi kuwa sawa ukiwa mzima.
Hapana, mimi na dada yangu mawasiliano yetu ni mazuri, kwa sababu mimi nakumbuka nishamtafutia kazi wakati kuna kampuni wakati nafanya, kuna kipindi alinipigia, bwana Mwinyi nataka kazi. Nikatafuta kazi, bosi wangu nikamwambia na dadangu anataka kazi, yeye ana shule inaitwa Genesis, akamuita akamfanyia interview akampeleka kule. Na yeye alipotoka ana mdogo wake wa kike kamwacha, ambaye mpaka leo anafanya kazi. Kwa hiyo kama tungekuwa na mawasiliano mabaya nisingeweza kufanya kitu kama hicho. Tunasaidiana na wanajua kwamba huyu mtu ana roho ya aina gani. Lakini sasa ndo nakwambia sister, kutoa ni moyo. So kila mtu wewe utapopata tatizo anaweza akaonyesha binadamu. Mwingine atajifanya tu kuwepo katika mazingira, lakini huoni msaada ambaye anaukupa wa maana, ukasema huyu mtu kwa nini ananiacha mimi nadhalilika mpaka tuuze shamba la mzee labda ndio nipate msaada.
Kimbia.
Okay, tumeuza shamba la mzee, still bado hawataki kukusaidia, wanakubadilika. Baada ya kukusaidia, bwana, hii tumeuza kwa ajili yako, hiki kiasi chukua kaka, nenda kajitibie. Wanajiangalia wao wenyewe. Hiyo ni true story nakupa. Familia yangu mpaka nikasema kwamba kwa nini wanafanya hivi?
Waliuza mashamba.
Tumeuza ardhi ya mzee.
Okay.
Tumeuza ardhi ile.
Mama kipindi hicho mama yupo?
Mama ameshakufa, ashafariki 2014.
Oh, alikuwa ashafariki. Okay. 14, okay.
Mzee kafa juzi 2025 kabla ya uchaguzi.
Oh, so mama ndo alianza
Kwa hiyo pia hiyo process ilikuwepo muda mrefu sana.
baada ya kuuza
Baada ya kuuza, baada ya mimi kuumwa, ndio tukasema acha tuuze hii imsaidie kaka. Lakini baada ya kuuza wale walisema nini? Pesa ikipatikana tumsaidie.
ya kwako kaka.
Baada ya kutoka ile pesa unaambiwa tunakukopesha.
Oh, really? And he's your dad.
I'm telling you, kama nanisikia mwenyewe hata kama naongea uongo atasema tunakukopesha.
And wamekukopesha sasa.
Wamenikopesha kiasi, kila mtu kanikopesha milioni 5 5. Tumeuza shamba zaidi la milioni 100, karibia milioni 400, milioni 5.
Alafu umepewa milioni 5. Hapo sasa umekopeshwa nini? Hata benki, ungeenda benki of course ungepata.
Ndo nakwambia dada yangu.
Okay.
Umeshanielewa? Mdogo wangu alipata matatizo ya kifamilia kidogo, alipata kama kuchanganyikiwa. Mimi ndo nilimsaidia. Nimemsaidia nikamtafutia kazi. Yaani hao wote unaokuambia wote wako katika mgongo wangu. Mimi siongei kwa ubaya, ila naongea tu wajue kwamba wasitukane mambo labda tu hujavuka mto. Wanachonifanyia mimi sasa hivi ilikuwa sio kuja wa kuhangaika kwenye vyombo vya habari.
Pesa iliyobaki ikaenda wapi?
Pesa imegawanywa. Sisi tuko watano.
Okay.
Pesa imegawanywa milioni 350, kama 70 na kitu hivi, kama 70 na kitu 80.
Kwa milioni 350 ukigawanya kwa mara tano bado ingebaki kuwa nyingi sana kugawana.
Umeshanielewa? Kwa hiyo sasa labda wangesema tu bana, huyu mtu kapata milioni 70 au milioni 80.
Imeisha sasa tumkopeshe.
Huyu mtu tukipiga hesabu yake tu ya kwenda kubadilisha figo sio chini ya milioni 100 kwa hapa nyumbani, labda tuseme labda milioni 50 au 60. Huyu mtu lakini anatakiwa labda awe na kibanda chake, watoto wawe hata na sehemu, unaelewa? Kwa sababu mimi nimeuza kila kitu.
Okay.
Kwa huu muda mfupi unaoona, nimeuza kila kitu, nimeuza gari, nimeuza nyumba, nimeuza simu zangu za mkononi. Yaani huu utanashati unaona ni upo tu kwenye damu kwamba napenda mwenye kuwa msaada.
You have to be smart.
Yaani niko hivi naturally.
Yeah.
Unaelewa sister? Kwa hiyo nikauza kila kitu. Umeelewa? Kila kitu. Kwa hiyo nikajikuta sasa mpaka na changanyikiwa. Mzazi mwenzangu ndo ananipigia simu, kwa nini wewe una watu, omba msaada. Amenikuta nyumbani peke yangu na catheter hapo.
Umeshanielewa?
Yeye alikuwa wapi wakati huo?
Yeye yuko ameolewa, yuko na maisha, sababu tuliachana tu, ana maisha yake.
Oh, mlikuja mkaachana. Baada ya kuachana hamkuwahi kuwa na mahusiano na mtu mwingine labda?
Hapa katikati kwa kweli si ndo huyo msichana ambaye from Kenya ndo ambaye yuko hapa. Ametoka Kenya, katoka Dubai, kaacha kazi, yuko Kenya kwa ajili yangu, kwa ajili ya kuniuguza.
Okay. Na ndo yuko tayari pia na ndo yuko tayari kutoa figo kwa ajili yako.
Yes, yuko tayari kwa ajili ya yeah, amesema mimi nitatoa.
Oh, she's a good girlfriend though.
Na amekuja hapa akasema mimi nitafanya kwa the way ninavyoona ndugu zako wanavyokutreat. Yeah, so maisha kwa sababu na nimerudi nyumbani, nimeshindwa kuendelea kupanga, nimeshindwa kulipa kodi, nyumba ya watoto nimeuza. Sasa hivi tumeuza nyumba ya mzee ambayo iko pale Sinza, ambayo hiyo nyumba ndo tumegawana. Lakini kama ninavyokuambia, wameshindwa kusema kwamba huyu mtu tujitoe sisi angalau hata milioni labda 10 10, wasitoe hizo labda 15 15, 10 10, huyo mtu apiganie maisha yake. Tumekataa kumpa figo, basi tumsaidie kiasi. Umeelewa dadangu? Kwa hiyo imeniumiza sana. Kwa hiyo nimekaa nikajaribu kuwatafuta Millard, nikasema nijaribu kuzungumza serikali, Mama Samia, unajua aangalie hili swala la dialysis linamaliza sana pesa dada. Dialysis ukienda tu 300,000 inaondoka. Sasa mtu kama mimi nafanya mara 3 kwa wiki, inamaliza kabisa.
True.
Nikaenda nikaomba msaada pale pale Muhimbili, na washukuru Muhimbili. Wamenisaidia sana Muhimbili, sana. Sijui niseme nini. Ndio serikali yenyewe imenisaidia sana. Maana tukizungumzia Muhimbili ndio Mheshimiwa Rais. Lakini namuomba mama, kwa sisi vijana sasa hivi ligonjwa limekuwa dada, ukienda pale Muhimbili unamtafuta mzee, wote ni vijana rika kama yangu yako mimi na wewe.
Matatizo ya figo.
Mimi nimezaliwa 89. Hata miaka 40 sijafika bado. Umeelewa dada? Yaani unaona ni vijana ndio wana matatizo haya ya figo. Hakuna wazee, ni wachache.
Lakini mara nyingi wanasema chanzo huwa ni namna ya watu walivyoishi maisha ya starehe. Ya kwako umesema figo imetokana na pressure. Maisha yako ya fame hayakuwahi kuharibu kwa anasa labda ya kusababisha something like this?
Hapana, kwa sababu mimi ni sikuwa mtumiaji sana wa mapombe haya. Sana, hapana. Sasa sawa, wengine wanaweza wakajaji kwamba labda mimi labda kunywa au labda kilevi fulani.
Kunywa, kuvuta.
Haya, pale hospitali naenda nakutana na mtoto wa miaka 10. Yule mtoto wa miaka 10 pia utakuambia anatumia vile?
No.
Hapana. Mimi siku ambayo namuona huyo mtoto machozi yalinitoka. Kwa sababu yale maumivu nayo yapata mimi. Nikimwangalia yule mtoto nilijisikia vibaya.
Pole. Pole.
Umeelewa sister?
Pole, pole.
Kwa hiyo
It's okay.
nikasema watu wasijaji.
It's okay. Pole. It's okay. Sorry.
Watu wasijaji kwa sababu huwezi ukasema kwamba pombe sijui nini na kuna watu wanalewa mpaka wanadondoka chini.
Yeah.
They still okay. Kwa hiyo huu ni mpango wa Mungu tu.
Yeah.
Ni mpango wa Mungu tu, yeah. Ni mpango wa Mungu. Yeah. I'm good.
Pause kidogo. Clean up a little. Okay. Take time. It's okay. It's okay. Pole. Pole. Get ready when you are. Pole. Need some fresh air?
Yeah, okay.
You okay now?
You can continue, no problem.
Okay. Sasa Kwa watu ambao unawafahamu mastani wengi, kwenye tukianza hapo toa flow kubwa ya watu wasanii ambao unawafahamu, labda na wao umeshawahi kuambia au ambao umewasaidia toka kitambo, umewahi kuwatafuta labda kwa omba msaada?
Yeah, nimewatafuta, nimemtafuta, nimefanya kazi na TID Top Band. Nimemtafuta, nashukuru Mungu ananicheki. Nimemtafuta dadangu Lady Jaydee, alhamdulillah ananisaidia. Nimemtafuta mamangu Asia Idarusi, naye ameniweka kwenye kundi la fashion, watu wa fashion wananisaidia, wakina Martin Kadinda. Lakini sana nilikuwa nawaomba, ugonjwa ni ugonjwa endelevu kwa sababu bado sijapandikiza figo. Wasichoke kuendelea kunisaidia kwa sababu maisha yamebadilika sana. Unajua mtu anaweza akaona kwamba yule anazo bwana, sio labda muonekano, elewa. Unajua kuna mwingine mpaka nimwambie mimi naumwa.
Of course, you look fine. Like outside you look fine.
Yeah, mpaka mwingine mimi naumwa. Hata hospitali nikiingiaga, umemleta nani? Anambia mimi ndo mgonjwa. Haiwezekani, anambia si umeona nini na nini nimefanya operation. Kweli. Ndio wakiingia wengine pale ndo wanaona da kweli jamaa anaumwa. Mwisho juzi, sababu nililazwa juzi, pumzi zilikata, nilijua nakufa. Lakini siku haijafika, pumzi zilikata kwa sababu sitaki kunywa maji. Hebu fikiria, huu ugonjwa na maji ni sumu. Wanatuambia maji ndio uhai, lakini huu ugonjwa hautaki maji. Ukinywa maji mengi yanakimbilia kwenye mapafu. Ukimbilia kwenye mapafu unakosa pumzi, unakufa. Ndio maana unatakiwa ufanye dialysis.
Dialysis.
Usipofanya dialysis unakufa. Kwa hiyo kila tukienda wanasema jamani pandikizeni. Na sasa hivi nyumbani hapa wanapandikiza. Nimefanya kazi hadi na Mheshimiwa Waziri Mkuu Mwigulu, alikuwa anakuja pale kampuni ya Mariedo ambayo ninafanya kazi, ambayo mpaka sasa inaendelea kunisaidia kwenye upande wa chakula. Inahakikisha napata chakula. Yaani nimejaribu kumtafuta sana anisaidie kwa sababu ni mtu ambaye najua ana imani. Kwa hiyo naomba serikali, iwe Mwana FA, Mheshimiwa Makonda na vijana wenzangu yote atakayeguswa kunisaidia, sababu nahitaji kupandikiza figo. Kwa sababu nilikuwa na mpango wa kwenda nje ya nchi pia, kwa hiyo naendelea kufuatilia process inakuwa vipi, kwa sababu huyu mwenzangu group la damu halijaendana.
I was to ask that kwamba je, mmepima imeendana?
Halijaendana. Kwa hiyo sasa nyumbani hapa hawafanyi.
Kwa hiyo ina maana hawezi kukuchangia.
Anaweza kuchangia.
But so kwa okay.
Sio kwa nyumbani. Kwa nyumbani tumeulizia pale Muhimbili ndo wapo katika mazungumzo ya kufanya hivyo, sababu kuna baadhi wanakwenda pale wana figo, mtu wa figo kutoa naye lakini haiendani.
Okay.
Kwa hiyo kuna mgonjwa mwingine labda na yule figo aliyoletwa inaendana. Kwa hiyo wanaweza waka exchange. Yule yake akatoa akakubaliana hivyo. Kwa hiyo sasa unajua hiyo sio kazi rahisi, sababu ni operation kubwa. Lazima mkae, msaini, mkubaliana nini, na sheria ndo wale wanafanya. Kwa hiyo ndo wako katika mazungumzo ya kiserikali. Kwa hiyo tulivyosema kama tukijaliwa hiyo hela tutapata. Tunaweza tukaenda Nairobi ama tukaenda South Africa ama nikaenda nje ya nchi, kwa sababu hata pia wenzetu huko nje ya nchi wanaangalia unapokuwa mgonjwa si upati visa kirahisi.
Okay.
Kuna process lazima uende ufanye. So niliomba mara kwanza nikanyimwa. Sasa hii mara pili ndo naomba Mungu nikifanikiwa ndo bado nipo kwa changamoto inakuja kwenye pesa. Kwa sababu kule tumeuza nyumba, nilitegemea wale wenzangu wangesema bwana hata 20 20 hii kaka umepata hii 80, ondoka nenda kabadilishe, kapambane maisha. Lakini wale wamejitazama wao. Kwa hiyo acha nipambane na Watanzania. Na
Na sasa yule anakupa mmoja na umesema zote mbili zimefeli. What about the other one?
Figo kwanza huwa haitolewi. Kuna wengine Mungu amewajalia wana figo tatu.
Okay.
Kwa sababu mimi naendaga kwenye darasa la figo. Kuna binadamu mwingine ana figo tatu, anakuwa hajui. Kwa hiyo unapofeli figo mbili, ikiwekwa moja, still inafanya kazi.
Inafanya kazi.
Inafanya kazi na una survive, unarudi katika normal life kabisa. Ufanye dialysis wala unakuwa unakaa normal kabisa.
With the other one is ikiwa
Yeah, hiyo moja hiyo. Labda tu siku yako imefika. Lakini wengi nimewaona waliotoa nje ya nchi. Hapa nyumbani pia wamefanya operation moja juzi. Mama amemtolea kijana wake na anaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo naendelea kupambania dada yangu.
okay, sasa nini hasa Naambia watu wa Tanzania ama ndugu jamaa na marafiki ambao wako, it's not blood anymore. Hili ni jambo la watu wote.
Yeah.
Kitu gani ambacho unahitaji sana usaidiwe kwa sasa, ambapo itakuwa rahisi wewe kufikia na namna ya kicho kitu kukufikia pia itakuwa ina make sense kama utaambia watu nini unachokihitaji.
Mimi kwanza nashukuru sana Millard Ayo kwa kuweza kunipa hii fursa. Mungu awabariki sana. Sio rahisi, mwingine angepuuzia tu, lakini nawashukuru sana. Kwa upande wa Watanzania wenzangu, naomba kuambia kwamba kwa yoyote atakayeguswa kwa chochote, namba yangu ya simu ni 0672 0122 72. Natokea jina Mwinyigoha Ahmed Selemani, 0672 0122 72. Kwa chochote mimi napokea kwenye namba yangu inaingia. Yoyote atakayejua kutoa, sio mtu hata hicho kidogo unapokea. Lakini sana na imani kwa serikali, Wizara ya Afya, watuhurumie sisi ambao tumekosa msaada. Sasa hivi ukiniambia kwamba Mwinyi una bei gani ya kwenda hospitali, nimejiwekea akiba nayo kiasi. Umeona? Sio kama sina, kwa sababu si nimeuza nyumba pale nyumbani, ile hela sijaita kufanya starehe. Nimesema niwatafutie kwanza watoto sehemu ya kuweka makazi, then nifuate kwenye ugonjwa wangu. Kwa sababu sawa, uwezo ukasema yote uitie kwenye ugonjwa, wale watoto unawapeleka wapi? Unaelewa dada yangu, eh? Kwa hiyo nawaomba Tanzania, hicho nilichokuwa nacho na wao wakinijazia tafika. Yeah.
Okay.
Yeah.
Pole sana na hopefully Tanzania wamekusikia na kila kitu kitaenda sawa.
Asante dada. Asante sana. Nashukuru sana.
Matibabu pia tunakuombea inshallah Mungu akupatie kujalie wepesi ukafanye matibabu.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Asante dada.
Yeah. Kwa ambaye yote taguswa kumsaidia Bwana Mwinyi hapa, usisite, namba ameitaja na nyingine tutaiweka chini hapo.
Yeah.
Ukiguswa kufanya chochote kwa ajili yake akapate matibabu ya kubadilisha figo zake, ama akaendelea tuna matibabu ya hapa na pale anayofanya kila mara ya dialysis, basi itapendeza zaidi. Mimi ni Regina Baltazari, endelea kutufuatilia Millard Ayo. Don't forget to subscribe.